Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diva the Boss. Siku mbili tatu hizi bwana ambazo Kajala Masanja kaweza kuachana na HARMONIZE. Diva the Boss amekuwa akimzungumzia sana HARMONIZE. Tuliona hata pia kwenye jambo lao lile la Kajala Masanja kuweza kuachana na HARMONIZE, Diva the Boss aliweza pia kuandika ujumbe wake ambapo yeye alisema kwamba mimi kama mwandishi wa habari, kaeni karibu sana na hii page yangu ya mwandishi wa habari za ghafla. Watu wamepigana chini, pia wamepigana unfollow na picha zote zimefutwa. Chezea K wewe, hataki ujinga, kajitafuta, kashajipata. That is my girl. Akuweka emoji za moto. Anasema nitawapa kisa kizima baada ya kumaliza kazi yangu. Sio kiki jamani, wala hamna nyimbo, penzi limevunjika rasmi. Anyway, anasema Insta story nina link ya YouTube, bonyeza kwenye bio yangu mwende mkasikiliza vipindi vya Malavidavi. Unaona bwana, so Diva the Boss aliweza kufurahishwa sana. Anasema mimi kama mwandishi wa habari kaeni karibu na hii page yangu, watu wamepigana chini, wamejipiga ni follow na picha zote zimefutwa. Sio kiki na wala sio nini. Sasa kuna habari tena hapa ya Mbosso. Diva the Boss ameweza kuiposti Mbosso akiwa anazungumza kwamba bwana yeye hajawahi kuwa na ushikaji wa karibu wa aina yoyote ile na HARMONIZE. Hata kipindi HARMONIZE yuko pale Wasafi alikuwa hayupo karibu naye, yani alikuwa tu ni mshikaji wa vipi shwari shwari, hakuna ule urafiki kama ambao maybe aliokuwa nao Rayvanny na HARMONIZE au aliokuwa nao Diamond na HARMONIZE. Kwa hiyo Mbosso alikuwa hana ushikaji huo na HARMONIZE. Mbosso anasema hivi,
Mimi sijawahi kuwa mwanangu wa HARMONIZE. Hata kipindi tupo Wasafi.
Yeah. Oh yeah.
Tulikuwa wafanya kazi tu pamoja.
Okay.
Hata ukiweza kufuatilia vizuri hautakuja kuona kama mimi na HARMONIZE tulikuwa na ukaribu huo.
Yeah.
Hapana. Yaani sitaki kuwa mnafiki. Nikisema eti niongee saizi ni unafiki.
Okay.
unaona bwana. Sasa baada ya Mbosso kuwa amesema hivyo, Diva the Boss akaja akasema, yani Mbosso kanyosha maelezo, nilikuwa nakunywa dawa zikanizidi nikalala, ndo naamka jamani. Anasema nimepitwa na mengi sana ndugu mwandishi wa habari. Akaja akasema kwani HARMONIZE alishawahi kusema kwamba alikuwa karibu na Mbosso? Akaja akasema kwamba hajawahi kusema popote, nadhani kajibu swali aliloulizwa na sio kwamba kasema kwa ubaya, kwa sababu kwamba sema hawa waandishi ndio wanasambaza hizi chuki, kwa sababu kwamba nashangaa wanashobo. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema hebu waambie hao, maana wabongo wanaboa sana jamani, yani hawaelewi swali, wao wanajibu tu. Mwenzao kaulizwa inabidi ajibu kama swali lilivyoulizwa, wao wanaleta uswahili wao jamani, sio kitu kizuri. Huyu akaja akasema mimi kwamba mlivyomshupalia mwenzenu kichizi, yani mwacheni aishi maisha yake HARMONIZE. Kuachwa au kuachana si vitu vya kawaida maishani. Anasema we mbona ulikiri hadi kumlipia mtu ada ya chuo na mkaachana. Anasema so ni normal things in life. Diva the Boss akaja akamjibu huyo akamwambia kwamba ana roho ya ajabu sana, sisi aliyetufanyia vitu ndio tunajua, so tuliza mshono. HARMONIZE ana roho ya ajabu sana. Akaja akasema kwa hiyo unalipiza kisasi, bibi shehe mzima kabisa, bibi ya shehe mzima kabisa. Vitu vingine unatakiwa kusamehe na kuachia dada. Anasema sasa hata ukifurahia utapata faida gani? Anyway, kama ukifanya hivyo utapata amani. Kama unadhani ukifanya hivyo utapata amani, then it's okay. Endelea kufanya mama la mama. Mwingine pia akaja akasema, anasema wewe ni mnafiki sana. Sasa hivi ndo unajifanya mtoto wa malaika. Hivi hauonagi hata aibu? Kaa mama mzima na mimacho yako kama mdori ya Kifilipino. Hapa mwingine akaja akasema kwamba Diva the Boss, we muongo, muogope sana Mungu wako jamani. Eti mke wa shehe kaa hivi vitu gani HARMONIZE alikufanyia wewe? Acheni kuingilia ugomvi usio wahusu. Anasema kwamba Anasema kwamba milima haikutani lakini watu watakutana, labda hamujui kesho yenu. Anasema kwamba atakayewasaidia ni nani? Anasema kwamba haya mnaoyafanya yatakuja siku moja ya wagharimu. Anasema japokuwa sio ombi langu, ila nahisi siku HARMONIZE akifariki Wasafi pia itakuwa imeisha. Mwingine pia akaja akasema aisee, HARMONIZE kumbe ni star Wasafi, kwamba kumbe ni star Wasafi kiasi hiki, kwa sababu kwamba sasa MBOSSO ni nani kwenye maisha ya HARMONIZE? Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba enyewe HARMONIZE ni star mkubwa sana, yaani mtu mzima unaamka na HARMONIZE kwa mdomo wako, hamuwezi trend bila HARMONIZE. Kwa sababu kwamba ndo naelewa kwa nini Dida Shaibu anapata awadi ya kuwa mtangazaji namba 1, anaga shobo na maisha ya watu, anafanya kazi yake basi haingilii, anafanya kazi yake basi haingilii mabifu ya mabosi, wala peji yake haina umbea kama huu. Mwingine akaja akasema ndugu zangu, ndugu zangu, ndugu zangu, mambo ni mengi kweli kweli, ni muda tu ndo hautoshi. Anasema kwamba MBOSSO kaeleza ukweli. Mwingine akaja akasema jeshi ni mmoja tu, mengine ni nuksi zenu zinawasumbua. Mwingine pia akaja akasema kwamba hana ndio utajua kuna watu sio binadamu, lakini akasema kwamba hapa ndio utajua binadamu, kuna watu sio binadamu wala wanyama, sijui tu ni waweke kundi gani. Siku zote mtu wenye kuchanua utazamwa kwa mabaya sio mazuri. Anasema jitazame kwenye kioo. Anasema kwamba cha nafsi na moyo. Anasema kwamba alafu jiulize umekamilika wapi, kisha onesha ukamilifu wako na hekima mbele za watu. Mwingine akaja akasema kwamba kwa leva ambayo alikuwa nayo HARMONIZE na pia alikuwa kipenzi cha CEO Wasafi, ulikuwa huwezi kumuona kirahisi hata kama walikuwa lebo moja. Kozi hata hao wengine walisemaga alikuwa kumuona HARMONIZE ni shida sana. Kwa hiyo aongee vizuri huyo jamaa. HARMONIZE ndo msanii wa kwanza kwenye lebo ya Wasafi kusainiwa na alitengenezwa kuwa hivyo na WCB. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.